Kama wewe ni shabiki mzuri wa mziki wa Bongo Flava ama pia lakini pia ni mshabiki wa Nandy's African Princess, tunajua kama hivi juzi kati bana alitoka kumtangaza msanii wake wa kwanza ambaye ni wa kike katika lebo hiyo hapo ambaye ni Yammy, na ametoa EP yake ambayo inaitwa ni moja kati ya EP ambayo inafanya poa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, katika sehemu za digital platform zote. So tukafeel kwamba anaweza kupoa kwa sababu tumejua mara ya mwisho kutoa ngoma Nandy ilikuwa ni Mchumba ambayo ilitoka mwaka jana, mwaka 2022, lakini pia ilifanya poa sana na watu sana.
Sana.
So unajua ilifanya poa sana, watu walienjoy.
Eh.
Unajua mchumba unataka
Aiwe keke.
Umeona, ni moja kati ya ngoma ambayo yeah, ni ngoma ambayo watu walikuwa na vibe nao sehemu tofauti tofauti sana.
Noma kabisa. Yeah.
So tukaona mwaka huu mbona kama ni mwaka ambao kuanzisha lebo yake kwamba amechill sana kwamba SS Yammy,
Amechill sana nini, yuko busy na African Princess, baadaye akamwachia Yammy. Yaani Nandy amekuwa na project nyingi sana.
yeah.
Yaani of course imeleta kama namna fulani hivi vibe kubwa sana kwa wasanii wa kike, kwa sababu mara nyingi watu walikuwa wakilalamika kwamba wasanii wa kike hatuoni mwenye nguvu, mwenye nini, labda anakuwa katika chini ya label na vitu vingine kama hizo, lakini Nandy kuna namna fulani hivi ameamua kuja tofauti kutokana na kufungua lebo yake na kumfungua na kumsaini pia msanii wake wa kwanza kwa maana ya Yammy na kumuintroduce kwenye game, na mapokezi yamekuwa ni makubwa sana, uongo.
Yeah. Yeah. Tofauti sana yeah. Yeah. Makubwa sana yeah.
Sasa Nandy sasa hivi tunafahamu yuko nchini Kenya, umeona, na ameenda kule kwa ajili ya kazi zake tofauti tofauti na vitu vingi kama hizo.
Yeah. Yeah.
Na jana kupitia nadhani ni leo hii, kupitia ukurasa wake wa Insta story ameshare story fulani hivi na kuandika kwamba nimetoka club kwenye special appearance huku Kenya, sijalala, nimewasha speaker na sikiliza demo zangu tu.
Leo. Yeah.
E bana, ngoma zote ni kali na sijui niachie ipi niache ipi. Miezi 4 bila wimbo mpya na still support ni kubwa na shows za kutosha. Hii ni ishara kubwa kwangu, sitakiwi kuchukulia poa kabisa.
Yeah. Yeah.
Akiweka mikono kama juu hivi, umeona eh?
Yani kwamba amesaliti. Ngoma zilizokuwepo ni za moto.
Ehe, bwana hii noma kabisa, noma kabisa hii. DM na comment ni nyingi za mi kutoa kazi mpya mwaka 2023. Niseme tu nakuja kama kimondo. Hapa akaweka emoji za kucheka.
Kimondo ni kile
Nyoka, unaizungumzaje ya Nandy kujitamba na kusema kwamba yo ana energy kai hapo sasa hivi?
Bana, unajua mimi nafikiri muziki wa Bongo Flava sasa hivi unazidi kukua sana, alafu wasanii wanataka kuja kwa kasi ya kitofauti tofauti.
Ndio. So poa.
Unajua kwamba muziki wa Bongo Flava unataka ufike sehemu ambao wasanii ambao wanataka, unajua hatari sana.
Hatari.
So kila msanii anakuja kivingine na kila msanii anakuja kivyake, na kila msanii anataka kutoa ngoma ambazo zitakuwa hit na zitakwenda viral kinoma na zitafika out of Bongo na kupata zile tunzo kubwa kabisa. Unajua hakuna msanii ambaye hana ndoto ya kupata tunzo kubwa like kama BET, Grammy, unajua sijui share kupata.
Yes. Japokuwa rayvanny pia alishia kuipataga hiyo.
So wasanii wetu pia wanatamani kupata hiyo issue. So ndio maana unakuta kila mtu anaweka zile attention kwa mashabiki zake kwamba wajua kabisa kuna ngoma za moto zinafuata.
Yaani msikie kinyonge kabisa, yani store imejaa uongo.
Kama tunakumbuka hata Diamond mwenyewe alisema yani collab za kimataifa mwaka huu, ngoma kali, sijui nini, show kali, sijui ngoma za international, sijui nini, unajua kwamba yeah.
Lakini pia haja disappoint mashabiki zake. Yaani zile promise alizokuwa anazitoa kipindi kile na majigambo ni kama ameyatendea haki hivi.
Ndo zinaonekana sasa hivi.
Nadhani kama wewe ni mfuatiliaji wa mziki wa Nandy na Bongo Flava kwa ujumla, drop comment yako hapo chini tuambie unaizungumzaje hii issue, imekaje kwa upande wako?
Yeah.
Nandy ni kweli hizi issue anazosema ama ni nini?
Sema
Na wewe kwenye game ya mziki ya Nandy unaionaje kwa sasa hivi?
yeah.
Hebu drop comment yako niambie unaizungumzaje hii kitu. Mimi naitwa Vigala 96 Victor Madaha.
Mi ni Kijukuu cha Nyoka ke Super Z kwa Instagram unaweza kusearch kama Kijukuu cha Nyoka underscore, kijukuu underscore cha underscore nyoka, itakuwa ni unyama sana. Lakini pia hii ni Tupo Media, usisahau kusubscribe kwa more update, au sio bana?
Yeah, we out.
Yeah man.